Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Mimi naitwa Mchungaji Bryson Msuya ambaye ni askofu wa jimbo la Morogoro Kaskazini, Tanzania Assemblies of God. Pia ni mwenyekiti wa kanda ya kati katika makanisa yetu ya Tanzania Assemblies of God ambayo yanajumuisha mikoa minne: mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida na mkoa wa Iringa. Tuna majimbo 11 katika kanda yetu, na tumekuja hapa Dodoma kwa ajili ya semina, na semina hii lengo lake ni kuweza kutuhamasisha na kutuweka katika hali ya kufanya kazi hii ya mavuno ya kumvunia Bwana Yesu Roho kwa ufanisi. Kwa hiyo ndio lengo letu ambalo tumekuja viongozi kujifunza uongozi, jinsi ya kuweza kufanya kazi ya Mungu kwa ufanisi.
Na pengine sasa tunazungumziaje wajumbe walioko hapa na nini ambacho wanajifunza mahali hapa?
Wajumbe hawa walioko hapa wapo kwa ajili ya kujifunza uongozi, kwa sababu hawa ni wajumbe ambao wanatokana na majimbo yetu yote 11 ya kanda ya kati. Wako hapa viongozi wa sehemu wote, sehemu zote za majimbo yetu, na pia wapo viongozi wa idara katika sehemu na pia katika majimbo, ndio wako hapa.
Nini wito wako kwao?
Mimi wito wangu kwao ni kwamba wachukue mafunzo haya, yatawasaidia ili kufanikisha malengo. Mara nyingi malengo yanakwama na mambo hayafanyiki vizuri kwa sababu ya kukosa ufahamu vizuri wa uongozi. Lakini baada ya semina hii, nina imani kwamba wale ambao tumehudhuria na wamehudhuria hapa hawatakuwa kama walivyokuwa hapo zamani. Watabadilika kabisa na mambo yatakuwa mazuri katika masuala yote ya kazi ya Mungu, hasa katika masuala ya uongozi.
Kumefanyika semina nyingi na wewe kama mwenyekiti na askofu wa jimbo la Morogoro Kaskazini. Semina hii ina utofauti gani na semina zingine ambazo zimekuwa zikifanyika katika eneo lako hili la kanda lakini na jimbo pia?
Semina hii imekuwa na mwitikio mkubwa kwa sababu hapa tuko viongozi karibu 700 ambao wamehudhuria katika mafunzo haya. Tofauti na huko nyuma tulikuwa sio wengi wanahudhuria hivi. Tunavyoendelea katika utekelezaji wetu wa mpango mkakati, tunamshukuru Mungu kwa sababu kila mwaka tunakuwa, na tulipoitisha semina hii wameitika wengi, na tuna imani kabisa hatutakuwa kama tulivyokuwa kawaida, tutafanya zaidi kwa utukufu wa Mungu kutimiliza malengo yetu ya mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho.
Nini cha kuambia sasa wajumbe hawa mara baada ya kumalizika kwa semina hii ambayo pengine itahitimika siku ile ya Ijumaa? Nini cha kuambia wanaporudi katika maeneo yao ya kazi?
Mimi nawasihi kwamba kitu ambacho wamekipokea ni kikubwa, kwa hiyo waende na nguvu za Mungu, waende wakiwa na ufahamu. Najua kabisa kwamba kwa nguvu hii na kwa uweza huu ambao tumevikwa na Bwana Yesu katika semina hii na mafundisho haya yote tuliyopokea, kwamba jimbo, majimbo na kanda ya kati haitakuwa kama ilivyokuwa, na makanisa yetu yatabadilika, section zetu zitabadilika, idara zetu zitabadilika. Hatutafanya vitu kama tulivyokuwa tunafanya, tutafanya vitu kitaalamu na Bwana Yesu ataendelea kutukuzwa.